Mashaka nayo ni hekima. Nimeeleweka vizuri? Jambo lolote linapokuja kwako usilikupukie na kusema yes. Jiulize. Biblia inasema hivi, walikuwa wanauliza, je, ni amani? Sio wanauliza, je, ni nini? Ni amani. Walikuwa wanataka kujua, wana maana tunakutilia mashaka. Kuna mtu mmoja alikuja, alikuwa ni mjumbe wa Mungu, lakini hawakumwamini. Walimuuliza swali la kwanza, je, ni nini? Ni amani. Mtu yeyote anayekuja kwenye maisha yako at the first, kwanza usimpe uaminifu, mwekee mashaka. Ukijifunza hiki kinachokufundisha kuweka mashaka kwenye kila jambo unalokutana nalo mara ya kwanza, utajikuta unapona kwenye maeneo mengi. Kuna watu leo mmenaswa kwenye mitego kwa sababu mna tabia ya kutotilia mashaka kwa mara ya kwanza.
Amen.
Hata ikitokea mtu akikwambia anakupenda, kabla hujasema yes, mtilie mashaka. Inawezekana hakupendi.
Amen.
Kuna watu wamemwambia yule dada anakubaliki tu watu ovyo ovyo. Kwa naye amekuja kuprove yale maneno ambayo watu wanasema. Ukimkataa anaweza kwambia mbona mimi kwangu haikuwa hivyo. Tayari atakuja kuambia da se, yani watu wanavyokusema huko tofauti na ulivyo. Kumbe ungekubali angeweka tiki.
Amen.
Kitilie mashaka hata biashara. Asitokee tu mtu pale Kariakoo anakuja, dada, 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 nina simu. Nina simu dada. 20,000. 20,000 unaangalia pale ni iPhone 14. Inauzwa shilingi ngapi? 20,000. Tilia mashaka kwanza. Kwanza hivi iPhone 14 inauzwa 20,000. Weka yale mashaka kwanza. Kunguru mwoga anakwepesha nini?
Mbawa zake.
Usikubali 20,000 iko hapa. Leta, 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 leta. Shilingi ngapi? Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, shika. Alafu anachukua ile simu. Anambia dada ifiche, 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 maana hiyo wasije kukamata nayo. Unatoka pale mdada watu na umetoka Ikumbilo huko, unaficha kwenye kamkoba. Unatoroka mwenyewe, umekodi mpaka taxi, niwaishi na iPhone 14. Unamwambia happy leo utanikoma na mimi na iPhone, nakwambia Snapchat nitakuwa napiga. Unafika nyumbani, unaambia oh, nimefika na iPhone yangu. Unaivuta hivi, unakutana na sabuni ya kuogea.
Kipande cha sabuni.
Lakini ungetia mashaka.
Amen.
Ungetia 20 yako ingefanyaje?
mashaka. Ingepona.
Kuna vitu vingi vimepotea kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu huna tabia ya kutilia mashaka.